Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata. Hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million, wakaharibika vichwa. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us.
ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026.
Thank you. Hakuna maswali, hakuna maswali. Leo hatutaki maswali.
No questions, no questions.
Hakuna maswali.
Kuna msemo unasema ya kwa what a man can do, a woman can do better, sio? My sister, my new Secretary General of the ODM party, Catherine Omanyo, kuja uongee na wapwani, umkaribishe kabisa party leader wetu.
Mombasa eh? Mombasa ya magwiji wa siasa. Nimesema Kiswahili kizuri? Nyinyi ndio magwiji wa siasa. Nimefurahi sana siku ya leo na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Party leader wetu, ma deputy party leaders, chairperson, wote NEC members, our minority leader Junet, nashukuru sana kwa kunipatia uongozi ambao saa zingine uulizi Mungu nitaanzia wapi, haina formula. Si nyinyi ndio formula? Hapa kila mtu ni delegate. Unajua ukiwa delegate ni kulinda ground, kuhakikisha kwamba kwa fence yako ya ODM hakuna mtu ana penetrate, hakuna mtu anakuja kuiba, kuchukua mahali ambapo nyinyi kama wana ODM mungetawala. Wangapi watalinda ground? Mtalinda ground. Inamaanisha MCA wako atakuwa wa chama gani? MP wako atakuwa wa chama gani? Senator atakuwa wa chama gani?
Na gavana je? Women rep? Inamaanisha ukichukua mtu yeyote ambaye chama kimesha sema ni huyu, hata after nomination, hata after, kama sasa tuko na party leader wetu Oburu Odinga, hauanzi kuuliza maswali ati kuliendaje na kukawaje akapewa, kwa sababu tungengoja. Hata baba kabla hajakufa alikuwa anasema hakuna gap. Kwa siasa ukiacha kwa muda mrefu utapata nyumba imeyeyuka, si ndio? Kwa hivyo nyinyi kama delegates wa Mombasa, tusiwe na siasa chafu ya kuchocheana, kuchukiana. Ninaongea Kiswahili sanifu. Kuchocheana na kuona ni kama wewe ndio una mbavu kubwa kuliko ya mwingine, haifai. Ukiwa na kifua kikubwa na mimi na kifua kidogo na sote ni wana ODM, hiyo inafaa hivyo hivyo, kwa sababu kuna mahali pa kifua kikubwa na kuna mahali pa kifua kidogo. Tunahitajiana ndio tusimamishe nyumba yetu ya ODM. Mimi bado namlia baba na mumiss, lakini Mungu amenipa baba mwingine. Kazi yangu ni kumuuliza sasa twende vipi? Na ndio kwa sababu hawa wangwana, hawa viongozi wamemtuma aende atafute mama mugani ambaye atatulea tusibaki yatima. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Asante. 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 Haya, haya. Mtu ananiambia majina yangu kamili, lakini usinifinyie macho. Naitwa Catherine Omanyo. Mimi ni mama county wa kule Busia, na kwa sasa nimeshikilia kiti cha yule ambaye ameambiwa kaa kando kidogo sana. Okay, haina shida. Asante. Asante. Kwa hivyo mimi ninawaomba sana, kwa sababu hapa ODM iko sawa sana na kule kwetu Busia iko sawa zaidi. Mnajua hivyo? Kule kwetu Busia ODM hatutaki mchezo. Hata tukienda katika mazungumzo tutahakikisha ile baba alitutakia ndio tunapata. Na muwe watetezi kabisa, kutetea wengine, especially tukiwa maandamano. Kuna wale walipoteza na kuna wengine wakafa kwa bahati mbaya. Kwa hivyo kuna uongo unaenezwa kwamba mwaka mmoja tangu tuambiwe kwamba tutakuwa tumesha pata ile promises ya kucompensate kwamba inaisha tarehe 7. Mnisikize vyema sana. Wale ambao wanapenda kuleta fujo wanasema kwamba inaisha tarehe 7 mwezi wa 3. Mazungumzo huwa inakuwa ikiendelea mdogo mdogo. Ukiwa na deni ya mtu akikwambia nitaanza na 20, nikupe 50, alafu nikupe 100. Si ni afadhali anakulipa? Asante. Kwa hivyo wale ambao nilisikia mtu akisema katika runinga kwamba 10 point agenda ile ya compensation kwamba ilikuwa promises za uongo na 1 year inaisha ati tarehe 7, haiishi tarehe 7. Ndio mmesikia katika agenda zetu leo tumesema kwamba minority leader wetu ataleta katika bunge na waweke katika budget, juu huwezi lipa mtu kama hauna pesa. Tukishapata pesa, mnajua yale maboma ambayo zilidhulumiwa, si ndio? Yes, na ziwe zilipo. Huwezi lipa kifo, huwezi lipa mtu kama alipoteza mguu, masikio, mkono, lakini tu kusema we are together in this movement, we are saying sorry. Sio ni vyema? Kwa hivyo mi nashukuru sana kwa kila mtu kunipa trust.
Na kuniambia hata na wewe wacha tukujaribu. Na baba alinipenda sana pia. So inakaa ni kama hii ni zawadi kubwa sana kutoka kwa baba, si ndio? Asante. Otherwise kwa saa hii naomba tusimame sote. Najua mmekaa sana mkashangaa hii mkutano iko haiko. Mkutano iko haiko. Si imekuwa? Haya, kwa heshima kuu nataka tumkaribishe party leader wetu ambaye ni simba wetu wa chama cha ODM.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Igwe. Haya. Haya. ODM. ODM. Asante. Mimi sitasema mengi. Nyinyi delegates wa Mombasa na viongozi kutoka kila upande wa Coast Province na viongozi wetu wote ambao tulikuwa nao kwa Central Committee, hamjambo? Hamjambo tena. Basi leo ni leo. Tumekuwa asemaye kesho ni mwongo. Tumekaa hapa tangu asubuhi. Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu. Bado niko na nguvu ya kutosha, tutaendelea hata mpaka kesho. Lakini leo tulikuwa na mambo muhimu ya kujadiliana. Kuna hapa kwa chama chetu, sisi zote ni equal. Hakuna mtu ambaye anasema yeye ni indispensable, ati kama yeye hayuko chama haiko. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani unasema ati kama wewe huko ati chama haiko? Chama itaendelea au haiendelei? Itaendelea au haitaendelea? Sisi chama chetu tuliwachwa na ndugu yangu mdogo yule ananifuata, Raila Amolo Odinga. Mimi hata mpaka sasa sijaamini yeye hayuko. Tumekaa na yeye miaka 80 years, miaka 80, miaka 80 tumekaa na yeye pamoja na mimi, lakini hayo ni ya Mungu, hayo ni ya Mungu. Tunaendelea. Yeye viatu vyake zilikuwa kubwa kubwa kushinda mimi yangu, lakini mimi pia nimetengeneza viatu vyangu, nimevaa. Kwa hivyo tunaendelea, tunaendelea tu na tunashikilia na tunataka chama chetu iwe na discipline. Sisi kama viongozi tukiketi chini kwa kamati fulani tuamue ati hii tutafanya hivi na hivi na policy ni hii, tunaifuata. Hatuwezi kutoka kwa mkutano tumepitisha mambo alafu wewe unaanza kusema vyako na unasema hiyo ni demokrasia. Demokrasia gani? Demokrasia maana yake ni hii. Maana ya demokrasia ni ya kwamba yule ambaye ako kwa minority ako na haki ya kusema, na wale ambao wako wengi ndio wana njia ya kuendelea. The majority will have their way, the minority will have their say. Yaani huwezi kusema ati wewe ukishindwa Kwa kamati fulani ambao wewe unakaa, alafu ukitoka nje wewe unasema mimi sikukubaliana na hawa, na wewe ulishindwa huko ndani kuconvince wenzako. Kwa hivyo hiyo sio demokrasia. Sisi kama chama tumesema hivi. Tumesema ati kwanza hatutaki hii mambo ya kusema one term, ya kusema two term. Sisi tunasema tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM iwe na nguvu. Tukikaa kwa meza kujadiliana, tunajadiliana na nguvu, na tunajadiliana tukiwa na numbers, tukiwa na numbers. Hiyo ndio msimamo yetu. Tutajadiliana tukiwa na numbers, tutaimarisha chama chetu mpaka tukae kwa meza tujue ni nini sisi tutapata mbeleni hapo tukiingia kwa mlango. Hii serikali tuliingia kwa dirisha kwa sababu hatukuipigia kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako. Watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kosa kuwa kwa meza. Wakosi watakuwa kwa meza. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Ile kitu ambayo mimi nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye. Lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Election ikifanyika,
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Nzọbụ nzọbụ, enyi mba enyi.
Asante. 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 Sasa kumalizia, mimi nataka kuomba huyo mzee Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa president ya Kenya. Yeye alikuwa na ndugu yetu na yeye hakutupatia hata kiti moja ya ministers. Yeye hatukupatia hata kiti moja ya ministers. Si ni kweli au si kweli? Alafu alikuwa anatudanganya ati atatupatia upresidency. Na yeye alidanganya baba na yeye hakutupatia. Si yeye alikuwa na nguvu yote ya kutupatia. Na tulishinda. Uchaguzi iliibwa hapo kwa mkono yake na yeye anaona na hakutusaidia. Kwa hivyo sasa tunamuomba atuache uhuru sisi tufanye vile tunataka sisi ODM, asiinterfere na sisi. Awache kuinterfere na chama chetu. Awache kuinterfere na members wetu. Awache kuingilia mambo ya Azimio. Mambo ya Azimio, Azimio ilikuwa ni ODM, na hiyo ODM tulitoka wakati tulianza hii broad based arrangement na Ruto. Tulitoka na hiyo Azimio ilikufa wakati huo. Lakini sasa tutafanya formality. Ilikuwa imebakia tu formality ya kuandika barua kidogo, alafu hiyo sasa tutafanya hiyo kuandika barua na tutatoka officially.
Hiyo Azimio ikufe kabisa na izikwe, izikwe milele na milele, ilale, izikwe milele na milele. Kwa hivyo ninaomba Uhuru Kenyatta atuache sisi tuendelee na mambo yetu. Mimi sitaendelea kushinda hiyo. Nimewashukuru na tutakuwa na nini na NDC, National Delegates Conference, tarehe 20 mwezi wa March, hiyo ni next month. Nyinyi mjitayarishe, tutaconfirm hao officials wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. 27th itakuwa ni 27th of March next month. Hiyo next month ndio tutakuwa na uchaguzi.
But for the first time,
Asante sana. Asante sana.